Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, ni mara nyingine tena watazamaji wa Didas TV. Habari, uko poa bro? Mambo anasemaje?
Ah, poa poa kabisa.
Oh yes. Jitambulishe na nahitaji kufahamu unatokea pande zipi.
Ya, kwa majina naitwa Gloire Sadiki wiki ni sawa. Natokea katika state ya Indianapolis. Yeah,
Oh yes, kwa wale wasiokufahamu kabisa, wewe unajishughulisha na nini kabisa wewe kama kijana, mambo kama hayo?
Mimi kwanza ningependa kujitambulisha tena watu wanijue, kwa wale wasinifahamu, lakini mimi ni comedian, lakini pia mimi ni mtu ambaye waga nafanya business nyingi sana ya vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Oh yes, naamini wengi wanakufahamu sana zaidi sana upande wa comedian. Na pia hata business kuna baadhi ya watu unafanya nao kazi, hilo linajulikana hivyo, lakini hatutojibezi sana upande wa comedian kwa sababu hiyo itakuwa mada ya siku nyingine zaidi. Yes, tuongelee ama tujikite upande wa business. Umekuja na kitu gani ambacho labda ulitamani ushare na jamii?
Yeah, nashukuru sana kuuliza swali kama hilo. Yeah, ni kwamba tumewaletea business ya delivery, yani ni kazi ambayo imekuja kwa jamii yetu pia tuweze kujoin. Yeah, ni kazi ambayo imeletwa, yani vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Delivery kiaje, inaitwaje na unafanya delivery namna gani? So jaribu kutoa maelezo zaidi.
Yeah. Yani delivery yenyewe kwanza jina la delivery ni Gloire Sadiki, lakini imefupisha inaitwa GS.
Oh, kwa hiyo ni ya kwako wewe.
GS, yeah, GS Delivery. Unaweza kutafuta online sasa hivi GS Delivery utaipata ukitaka kuapply vitu kama hivyo. Na pia kitu ambacho ningependa kuongea sana ni kwamba watu wajiunge kwa sababu hii ni delivery nzuri, na hiyo kazi yenyewe ni kudelivery vitu kama vile tuseme, najua Pepsi, kuna Pepsi, Coca-Cola, vitu kama hivyo yani.
Okay.
Kwa kuna baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo unaweza ukadelivery. Kuna hivi kama vile biskuti, yani vitu vidogo vidogo. Na kawaida kwa saa moja kwa kawaida ni dola 50 kila baada ya saa moja.
Okay.
Na masaa ya kufungua company yanaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Umesema umewaletea kampuni ya delivery.
Yeah.
Kwanza nahitaji kufahamu ni kampuni ya kwako wewe ambao labda ina ofisi ama tu inafanyika online, na delivery yenyewe inafanyika ni namna gani? Yaani kuna ukiwa na usafiri wako, labda kuna mahali unaenda chukua mizigo na unaipeleka somewhere, labda wameorder, mambo kama hayo. Nahitaji ufafanuzi zaidi ili watu pia wapate kuelewa. Delivery yenu iko vipi?
Yeah.
Inafanyika vipi?
Yaani ipo hivi, ukiwa umejiunga na sisi
Yeah. Okay.
tutakutumia mzigo. Unaenda kuchukua mzigo sehemu, unaupeleka sehemu.
Okay.
Yaani kama vile kwa mfano mimi hapa nafungua application yangu asubuhi, mzigo unaingia au nachukua mzigo mimi. Huo mzigo naambia tenda uchukue mzigo sehemu fulani kwenye company fulani upeleke kwenye gas station fulani.
Okay.
Nenda nachukua kama ni biskuti nachukua naweka kwenye gari yangu na kliki pale kwenye continue naendelea. Ikifika napokwenda nafikisha vile vitu pale na napiga na picha na natuma vitu kama hivyo. Tunashukuru sana kwa sababu hatujawa na muda mrefu tulipoanzia hii kazi.
Yeah.
Ni kama miezi kama tuseme, sababu tumefungua application imekubaliwa Februari. Na hii application sasa hivi ipo, yani tuseme America, United States, state zote sasa hivi tupo, tuna maagency wetu hapo kila sehemu yani.
Okay.
Na mpaka Canada kwenyewe ipo. Ila kwa hapa Marekani kwetu hapa United States kumebaki state moja tu ambayo bado ina matatizo.
Inaitwa Alaska kama unaijua.
Okay, Alaska.
Ni ya juu kidogo ya Alaska, yani kuna vitu bado ndo anaongea ongea. Na pia nilijaribu kuambia kuhusu tupeleke Afrika, lakini kuna viwango vya hela ambavyo tuliombwa hadi sasa hivi bado kuna vitu tunaangalia. Kwa hiyo tuzidi kwa kuendelea, ila siku zijazo huko mbeleni tutakuwa na habari nzuri tu, hata nyumbani pia itafika.
Kwa hiyo namaanisha nikiwa hata Buffalo na nikijiunga na hiyo application yenu ambayo umesema inahusu delivery, kama kuna schedule au kuna mzigo naenda uchukua mahali na upeleka mahali, si ndio? Marekani nzima.
Yani ipo hivi.
Yaani ni kama wafanyabiashara wamejiunga kwenu, kama vile tulize mfano wa Uber au labda application zingine, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah. Yani ipo hivi, ipo hivi.
Yeah.
Ukiwa hapo Buffalo utapata mizigo hapo, yani hapo hapo Buffalo hivyo.
Ndio.
Alafu tena mizigo yani unachagua mwenyewe. Unaweza ukachagua mzigo wa kutoka hata hapo hapo kwako mpaka dakika 30, ila mwisho kabisa ni dakika 30 ndio mwisho wa dakika, yani ndio mwisho wa limit. Hakuna chini ya 30, ila unaweza ukapata mzigo wa 80, inategemeana na kaumbali kaliopo, ila huwezi ukapelekwa mbali sana, no. Yani unafanya kazi hapo hapo ulipo. Yani ukisema mimi ni wa Buffalo utafanyia kazi Buffalo, ukisema mimi ni wa Indiana utafanyia kazi hapa hapa Indiana. Yani utafanya mizigo hapo hapo hivyo, vitu kama hivyo.
Mwanzilishi ni wewe, si ndio?
Ah, no, siwezi nikasema mwanzilishi ni mimi kwa sababu hii ni kama vile tuseme union, yani sio mtu mmoja. Alianzisha hiyo idea alikuwa ni Tony, lakini huyo Tony anapendaga Afrika lakini sio Muafrika na anapendaga watu wa Afrika.
Oh, ni mzungu eh?
Yeah, ni mzungu ambaye alikuwa ni rafiki yetu sana. Kulikuwa mimi na James yule na Nigeria yule anaishi hapa juu yetu kidogo hapa.
Okay.
Ndo yani huyo jamaa ndo alianzaga hiyo idea yake na tukapata yani vitu kama vile support. Niliwahi kwenda mpaka Florida kule tena tunafanya vitu kama hivyo, yani kuzidi kuviwekeza kule. Kwa hiyo ndo tukapata support ya wengine watu zaidi na zaidi, ndo ikawa kama vile union, yani watu wengi, ila wote tumewekeza hapo. Aha.
Oh, na wewe nguvu zako zimo pale, umewekeza chochote kile pale.
Yeah, yani vitu kama hivyo.
Oh.
Yeah.
So ina muda gani tokea mfanikisha kufungua kitu kama hicho na kuanza kufanya kazi? Ina muda gani mpaka sasa hivi?
Yenyewe yani tuseme yenyewe ilianza kitambo, ila kupata application tulikuja kupata application ili yani tulipata application siku hizi hizi mwezi wa pili hapa.
Mhm. Oh, yani process za kuanza zilianza kitambo sana yani.
Yeah, kitambo yani kuna wale ambao walikuwa bidii yako walifanya yani walifanya vyema sana kipindi kile, lakini hakuwa na application.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tukajaribu kupata ile application, ndio ilikuwa ni vigumu kidogo. Ndio tuligharimu hela nyingi sana kutumia hiyo application, yani tukaungana watu na watu kufanya vitu kama hivyo. Na mpaka sasa hivi kampuni iko vizuri. Na wakaniambia kama una ndugu zako, kama una watu ambao unatamani kufanya nao kazi pia unaweza kawaunga. Ndio nikasema poa, haina shida, basi nitafikisha ndugu zangu taarifa ili tuweze kufanya hii kazi, kwa sababu mimi mwenyewe hivyo najua inazolipa
Ndio maana umekuja kufikisha taarifa ili kwa yeyote yule ambaye anahitajika kwenda kujiunga pia inaweza ikamsaidia, si ndio?
yani vizuri sana yani nitafute kwa namba yangu, ukitaka kujiunga nitafute, yeah, nitafute.
Ah, mhm. Pia ni vyema utaje namba zako.
Yeah, namba yangu ya simu mimi ni 317 440 27, sorry, naenda ndeme bembe nosi
Yeah.
bosato yimo mwenji bonachi bonachi 0 bobele butano mwenji 0.
Rudia tena, pia itapendeza useme pia na Kiingereza kwa sababu kuna wale wasiofahamu Kibembe.
Mmeswahili. Ya, naenda kwa Kiswahili nacho ni 317 440 2570. Kwa Kiingereza ni 317 440 2570, ndo namba yangu ya simu.
Okay. Yes, ukiangalia kwa hapa Marekani siku hizi utakuta yani mambo ya business yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Yaani utakuta kila kukicha, oh, kuna business hii, kuna business hii. Ili sasa watu waamini kwamba hicho unachokizungumza wewe kina ukweli na uhakika, unaweza ukawaambia kitu gani?
Yaani nilikuwa niseme kwanza, cha kwanza, kidhibitisho cha kwanza ni application zipo. Mimi ni mmoja wapo, mimi pia nafanya kazi pia hivyo hivyo. Yaani pale sisi wote tunafanya kazi.
Oh, wakienda kwenye Apple Store.
Unaweza ukaingia kwenye Google, jina langu mimi naitwa GLOIRE SADIKI.
Okay.
Unachukua ile herufi ya kwanza ile G Na Sadiki unachukua ile S. Kwa hiyo ukiandika GS Delivery itakufikia pale. Uandike kwenye Google, kwenye Play Store utapata application. Lakini kwa utaratibu mzuri ni bora nitafute mimi ili tuweze kuapply, kwa sababu unajua kuna swali ambazo utaulizwa utashindwa kuzijibia. Kwa hiyo mimi nakusaidia kuweka, yani kuweka vitu kama hivyo yani. Yeah.
Ili mtu ajiunge kwamba anahitaji kujiunga naye kwenye hiyo nani application ya delivery, inatakiwa uwe na nini na nini na vigezo gani mnaangalia zaidi
Cha kwanza ni uwe na driver license, yani uwe na kitambulisho cha barabarani yani.
cha kuendesha gari? Ndio.
Yeah. Na cha pili usiwe na makosa mengi kwenye gari. Kwa mfano kuna watu waga wanashikwa wamelewa. Sasa kwa mfano kama umeshikwa umelewa leo, itakubidi upitishe mwaka huo mwaka mmoja ndio uingie na yani ujiunge na sisi.
Okay.
Yaani kama umelewa leo afu ukashikwa leo unataka wa apply, haitowezekana kabisa. Yaani mpaka ipite mwaka huo mwaka mmoja. Ehe.
Yaani usiwe na makosa yoyote yale ya kuendesha gari.
Unaweza ukashikwa haina vibaya, labda unapigwa tiketi unalipa vitu kama hivyo ni sawa. Ila makosa kama vile tuseme umelewa, hapo yani vitu ambavyo viko yani sio vizuri.
Danger sana.
Yeah, yani sio vizuri yeah. Ndio vitu ambavyo tunakataa yani. Yani mpaka upite mwaka mmoja na wewe tena hujafanya kosa nyingine. Yani usilewe tena siku nyingine. Na haturuhusu pombe, haturuhusu mashindano haya habari haya nani haya ya kushindana barabarani. Najua kuna vijana wengine waga wanapimishana spidi barabarani. Utakuta anatembeza spidi ya 100, hairuhusiwi, vitu kama hivyo ya.
Inatakiwa kuheshimu nani spidi za barabarani.
Yeah, yani uheshimu sheria ndio kitu ambacho tunaomba kila siku, na tuweze kuingiza watu ambao watakuwa wanajielewa. Hatutaki kuingiza watu ambao hawajielewi, hapana.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza unaangalia hiyo driver license. Baada ya hapo hakuna kigezo kingine. Ukiwa na yako driver license basi hivyo.
Oh, sorry.
Ukipenda kuapply ni rahisi sana.
Gari, yani uwe na gari ya kudrive, kwa sababu sisi hatuwezi tukakupatia wewe gari. Tukikupa gari utaanza kulipia.
Okay.
Sasa kulipia ya, ila tunaweza tukakupatia gari, ila ya kwetu sisi itakuwa kama vile ipo hadi kidogo.
Wewe na ya kwako wewe.
Siwezi nikamruhusu mtu achukue gari kwa sababu mimi mwenyewe najua matatizo ya gari. Kuna uwezekano unaweza karibu gari ukaanza kutulipa, ukaanza tena kutulipa, yani kwa ni kitu ambacho sio kizuri. Ehe, au tena ukaanza kulipia kila wiki, yani ukichukua gari yetu utaanza kulipia kila wiki. Sio kwamba tuchukue gari na ukakae nayo kama vile ya kwako, hapana, utakuwa unalipia yani. Alafu mileage tena zinahesabiwa, hizi mileage waga zinahesabiwa. Kwa hiyo cha muhimu uwe na gari, gari ya aina yoyote ile inaruhusiwa.
Kulipa mnalipa vizuri na tax mwisho wa mwaka unapitisha.
Vizuri sana, swali nzuri. Na pia niseme tu kila mwisho wa mwaka kuna $600 kwa kila mtu ambaye atakuwa ni mwanamemba au atakuwa ni driver wetu. 600 kwa kila mtu. Hiyo ni halali kabisa ya.
Hizo ni za free.
So Fris, umefanya kazi mzee, wewe ni mwanamemba wetu.
Oh, yani hiyo ni bonus, yes ndio?
Pongezi, yani kama vile umefanya kazi sehemu fulani alafu nimekupa kama vile hongera.
Okay, bonus.
Yani umefanya kazi nzuri ndugu yangu, chukua hii. Alafu pia kuna challenge. Yani hiyo challenge yenyewe ipo hivi. Kama hapo kwenu ni Buffalo, madereva hapo kwenu hapo mtakuwa na challenge, yani yule ambaye atapata hela nyingi, yani ukipata hela nyingi kuzidi wenzako utakuwa wa kwanza au wa pili au wa tatu. Sasa ukishika sehemu ya kwanza hadi wa tatu, kuna hela ambazo mtapata nyinyi watu watatu kila mwezi. Yani kila mwezi ambaye atafanya vizuri ana gift yake.
Jishika wa kwanza kufanya kazi, yani kufanya kazi ile trip nyingi au vipi?
Ya ambaye alipiga trip nyingi zile, yani lazima awe na yani hela pale zitajionyesha, yani kila hela zitajionyesha kwa kila mtu.
Okay.
Huyu amepata hela za hivi ni wa hapa, huyu ni wa ngapi hivi na hivyo yani. Kwa hiyo ukitoka wa kwanza hadi wa tatu pale kuna hela ambayo utaipata kila mwezi. Ya hiyo yani kila mwezi. Ya vitu kama hivyo.
Okay.
Ya ndio gift zilizopo hizo na pia
So no, anyway, kikubwa ujumbe umefika, na kama ulivyosema ni muhimu pia chochote unachokifahamu na share na ndugu zako, kwa sababu kwa yule mwenye uhitaji akiona ina umuhimu atakutafuta ili upate kumwelekeza kwa uzuri zaidi na apate kuelewa kiundani zaidi, kama atakuwa tayari. Kama ulivyosema ni application ambayo ipo muda, ipo siku zote, mnafanya nayo kazi na wewe ndio balozi unaipromote kwa yule ambaye atakuwa na uhitaji. Kuna kipunga hapo, ni swala tu unapambana koti mradi maisha yasogee, si ndio?
yeah,
Wewe ujumbe ambao unaweza ukakazia na kuwaonyesha watu na kusisitiza kwa watu ni upi zaidi upande wako kuhusiana na hiyo application yenu na hiyo kazi yenu ya delivery?
ya napo ninge Ningependa kurudia kwanza kuhusiana na malipo kidogo, jinsi tunavyolipa.
Yeah.
Malipo yetu hapo different kidogo na watu wengine au na kampuni zingine zinazofanya kazi za online au hivyo yani. Sisi malipo yetu sio ya papo hapo. Yaani kuna watu waga anafanya, utakuta anafanya delivery alafu anatoa hela hapo hapo. Ya kwetu haipo hivyo.
Okay, nyewe mnafanyaje?
Ya kwetu ipo hivi. Kwa mfano kama vile leo umepata unaamka,
Au mnalipa yani kwa wiki, yani mtu ukifanya kazi ndani ya wiki au
ya nataka niongea sasa hapo. Yaani ipo hivi, kwa mfano kama vile nimefanya saa kwanza saa 4 nikapata mzigo wa 60 au 80, nikapata yani nikafanya kama masaa 3 nikapata 200 au 150 au 200 na vitu hivi, na nikatulia zangu nyumbani nikasema tena sitaendelea, nikatulia. Hiyo hela utapata baada ya siku 5. Hiyo hela ya leo. Ukifanya kesho tena utasubiri zingine siku 5 tena zipite, unapata hiyo hela yako ya jana nayo, yani ya kesho, hivyo na hivyo.
okay.
Yaani ukifanya kazi leo unapata hela baada ya siku 5, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa unafanya kila siku utakuwa unapata hela kila siku. Zile za ile wiki zinaingia leo, kama ni siku 5 zimeenea zinaingia. Vitu kama hivyo yani ndio malipo yalivyo hivyo. Ya, kwa hiyo hakuna malipo ya hapo hapo yani.
Kwa hiyo
Yaani hakuna ile malipo ya kutoa hapo hapo. Yaani ufanye kazi na utoe 200 yote pu, hapana.
oh.
Mpaka zipite siku 5 za
Kwa hiyo mfano leo umeenda trip mbili tatu, umepiga mahesabu labda umeingiza 200, unapewa baada ya siku 5.
siku 5.
Kesho tena ukiingia unapewa baada ya siku 5 zingine.
Ehe. Siku 5.
Kwa hiyo ikifika mwile wiki ndo unakuta unapokea leo, kesho, kesho yake zile siku 5 ulizozifanya hapo hiyo last week.
Aha. Kesho ndo hivyo. Ya.
Huo ndo mfumo wenu, na hamna ile matatizo, sijui hela zimekwama, sijui nini na nini.
Aha, vitu kama hivyo. Hakuna. Yaani kama mimi mwenyewe huwa nafanya zangu masaa 3. Kama nasikia zangu vivu sana nafanyaga zangu masaa 2, nitakuwa nakuja zangu nyumbani natulia. Yaani waga sipendaji kufanya muda mrefu sana.
Kwa hiyo mfano kwa wale ambao wakisema okay, mimi sitoenda kwenye kampuni zingine, acha ni focus na hii kampuni, ina uwezo wa kumuingiza chochote na kupata ile pesa ya kusema nalipa rent, nafaa nini na maisha yanasogea,
Sababu sasa huyu sasa ndo atakuwa hatari. Yaani mwenyewe sasa hivyo atapata hela nyingi sana.
kwa sababu hamna siku ambayo ukiingia kazini alafu ukose mtenda au ukose mzigo.
Yaani kwa mfano haiwezekani.
Okay. Yaani tuseme watu wengi wamejiunga huko kwa ajili vitu vyao viwe vinafanya madelivery na nini, si ndio?
Haiwezekani. Na tena siri, yani siri iliyopo hapa, hii kazi ni kabla tuseme kabla kujiajiri. Kwa sababu wengi tunaofanya nao kule, wengi yani hawafanyagi zingine kazi za nani. Waga wanafanya tu hiyo kazi na kazi zao, yani na kazi zao za nyumbani zile.
Okay.
Oh, yeah, yani hiyo ndo kama vile kazi yetu sisi sote. Hata mimi mwenyewe sifanyie tena zile kazi tena za nani, hizi za hizi kampuni zingine.
Za kampuni zingine unategemea hiyo.
Yeah, waga tena sizifanyi. Yeah, yani waga nafanya zangu hii hivi masaa 3 kila siku, 200, 150, natosheka, natulia. Vitu kama hivyo. Kwa watu wajisikie furaha kujiunga, kwa sababu hii ni kama vile kujiajiri. Kwa sababu hii sio lazima kufanya kazi. Kama ukipenda unaenda, kama upendi unaacha. Ukiona sheki yako ni ya mingi unatulia. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio lazima yani. Mimi kwanza hapo nilikuwa nimesahau kitu kimoja kuhusiana na malipo ya kujiunga. Nilikuwa nimesahau.
Oe, kuna malipo ili ujiunge?
Yeah, tunataka ni watu ambao wako serious. Yaani ukitaka kufanya application lazima utie hela.
Nalipia ngapi?
Malipo ila yapo different kidogo kutegemeana na watu na tunavyoangalia umri nao. Kwanza hii kazi imeruhusiwa umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 70.
Okay.
Kitambulisho, driver license. Uwe na driver license ile nani ya kutembeza gari. Kama huna hapo hivyo hatuwezi tukakuchukua.
Yeah. Umesema pesa ya kujiunga pesa ngapi?
Okay. Hapo tunaenda kwa vijana. Vijana kwa wale masingo wale madogo madogo wale. Hela kujiunga ni 450. Waliooa ni 350. Wababa akiwa single 350. Akiwa ameoa 250. Wanawake vijana kuanzia sijui miaka 18 mpaka 30 huko ni 350. Masingomaza 250. Na inaruhusiwa gari ya aina yoyote ile.
Okay. Hizo ndo sheria zenu hizo.
Yeah. Na kuhusiana na gari inaruhusiwa.
Kwa hiyo wai muweke ili mtu akiweka application akijiunga, wai muweke dau Na wakati kampuni ni kampuni ambayo inajiamini, haina haja ya kuweka dao. Wewe ni kuapply tu, unapewa kazi, unaanza kazi yako, unaanza lipwa cheki yako, maisha yanasogea. Why mweke dao? Kwa nini umeweka dao?
Sasa unajua mimi hapo siwezi nikasema labda eti mimi ndo nitie masharti yangu mimi mwenyewe, kwa sababu hiyo yani kwenye application yenyewe hata nikupatia application sasa hivi mwenyewe apply hapo mwenyewe utajionea yani. Sio kwamba eti labda ni mimi. Yaani hiyo sio kwamba eti labda ni ya kwangu mimi, no. Yaani sana uende ku apply taxi kwa mtu afu akwambie eti leta hela za hivi afu hela zako zikiingia zitakuja kwako. Kwa hiyo unaweka hela kidogo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ukisema eti sijui eti lazima uweke ndo uingie, labda ni masharti nini na nini, mimi sijui ndio vitu. Yaani hiyo ni sheria ya company, sio mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo na ushauri wangu wa mwisho ni hivi. Mnajua mkiona kuna maendeleo, sio kila maendeleo ya kuelewa. Kuna baadhi ya kazi za kufuata na kuna baadhi ya kazi za kuacha.
Okay.
Mimi sijaja hapa labda eti nipinge kazi za wenzangu, hapana. Ila nawapa kama vile mwanga. Msiamini katika kazi rahisi. Yaani kazi ambazo haujui kama zinafanyika wapi. Yaani haujui kama zinafanyika fanyika wapi na unapata hela, usiziamini hizo kazi kirahisi rahisi. Yaani nasikia eti na huko na makinga afrikanti, na huko na makinga surplus. Bindo sipata ma elfu elfu. Yaani unanunua vitu ambavyo haujui kama viko wapi. Kwa sababu unajua watu wengine ambao wametumbukia huko. Ila msiamini hizo njia sana sana. Amini njia ambayo unafanya kazi kwa nguvu yako mwenyewe na unapata hela zinaingia kila wiki, unaziona hivi na unazifanyia kazi. Ndio ushauri wangu mkubwa kwa nyinyi ndugu zangu Wabembe na familia zote. Yeah. Nishukuru.
Okay, yes. Brother Gloire Sadiki, asante sana kwa muda wako na tunashukuru sana kwa kukaribia kwenye kipindi chetu na kuja kuzungumza na jamii kuhusiana na hicho ulichokiongea. Asante sana. Na kila la heri kwenye mafanikio yenye upambanaji na vitu kama hivyo. Asante sana.
Asante.